Weka mikono yako juu mwana CGM popote ulipo na wakazi wote wa Arusha namna hii. Yes. Yeah. Namna hiyo. Tule. Nataka uruke, ruka, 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 ruka. Juu, twende. Twende, twende. Ruka juu. Weka mikono juu. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari. Kimbunga cha Yesu, Kwenda juu. Kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Kimbunga cha Yesu, Ruka juu. kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kimbunga cha Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Kimbunga cha Yesu, Namna hiyo. kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kimbunga cha Bwana, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Kimbunga cha Yesu, Yes. kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kimbunga. Cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, bahari ya Shamu, Israeli wakapita wote. Cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Kilipovuma mle jangwani, wakapata chakula wote. Cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Kweli kimbunga, kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Oh, kilipovuma katika ndoa, ndoa zilipata uponyaji. Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari. Katika ndoa, ndoa zilipata Yesu, oh, kimbunga cha Yesu ni hatari sana. Imba pamoja. Kikivuma kwenye nyumba ndogo, nyumba ndogo zinasambaratika. Twende. Kikivuma kwenye michepuko, wachawi ndio sema wafuga majini wote sema eti hata na waganga yeah. Sema hey, wanaojiuza kwa Yesu wote eti machangu doa ndio eti hata wala rushwa wote ndio hata matapeli Sema
Wanaona moto.
kimbunga cha Yesu chama, kimbunga cha Yesu ni hatari sana.
Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari.
Yes! Oh, kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari chama.
Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari.
Kilipovuma bahari ya Shamu, Israeli wakapita wote.
Kimbunga cha Yesu, kimbunga cha Yesu ni hatari.
Akatufia ili mimi nawe tuishi vema. Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Bwana Yesu alizaliwa na kisha akatufia ili mimi nawe tuishi vema.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminiye bali asipotee, bali awe na uzima huo wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminiye bali asipotee, bali awe na uzima huo wa milele. Huo wa milele.
Ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Bwana Yesu alizaliwa na kisha akatufia ili mimi nawe tuishi vema. Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Bwana Yesu alizaliwa na kisha akatufia ili mimi nawe tuishi vema.
Kwa mtu mmoja mbinguni wafurahi, kwa mtu mmoja ndio maana twaokolewa, ndio maana twaokolewa, ndio maana twabarikiwa, ndio maana twafanikiwa, ndio maana twafanikiwa. Oh, ndio maana twaokolewa, ndio maana twaokolewa, ndio maana twabarikiwa, ndio maana twafanikiwa, ndio maana twabarikiwa. Oh.
Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Bwana Yesu alizaliwa na kisha akatufia ili mimi nawe tuishi vema. Wakati uliokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Na kisha akatufia ili mimi nawe tuishi vema.
Ndio maana twaokolewa, ndio maana twaokolewa, ndio maana twabarikiwa, ndio maana twafanikiwa, ndio maana twabarikiwa. Oh, ndio maana twaokolewa, ndio maana twaokolewa, ndio maana twabarikiwa, ndio maana twafanikiwa.
Watu kutoka Tunduma, watu kutoka Dar es Es Salaam, watu kutoka sehemu mbalimbali wako mahali hapa. Hivi kweli wamechanganyikiwa? Hawajachanganyikiwa, lakini wamechanganyikiwa kwa ajili ya kumpata Yesu ndani ya maisha yao. Haleluya, haleluya. Na ndio maana tunamshangilia Yesu, maana tunampenda. Lakini naomba sikiliza sasa. Sasa naenda kukuletea taarifa ya habari. Sema taarifa ya habari. Sema taarifa ya habari. Kabla sijamkaribisha mkurugenzi amlete mhubiri, ninakuletea taarifa ya habari. Yule kijana wa taarifa ya habari apande jukwani. Wakati anapanda jukwani, nikuletea taarifa yangu ya habari. Wewe ambaye umeokoka kwenye huu mkutano kuanzia leo, kuanzia juzi tulipoanza mpaka siku ya Ijumaa utakayeokoka, tunakutana pale Jumapili kwa mchungaji Shemtambo. Haleluya. Kanisani pale, tukutane pale. Kanisa la AGT. Haleluya. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Basi sasa ukae kwa makini sasa, tunaenda kusikiliza taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio CGM Taifa, Kisongo, Arusha. Muhtasari wa habari. Kutokana na injili ya moto iliyohubiriwa jana imesababisha hasara ya kubomoa na kung'oa makao ya shetani na mawakala zake, wachawi na wafuga majini, iliyohubiriwa na mwinjilisti Moto toka Tarime. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari kamili. Arusha. Katika mafundisho mazuri yanayoendelea katika chuo kikuu St. Joseph yamewafanya vijana wengi kukubali kuwa mawakili waaminifu wa Kristo. Habari ziwafikie wachawi wote, shetani, kwa kuwa watakiona cha moto, maana hawataloga tena. Arusha, Arusha. Utajiri usio wa kubahatisha na unaodumu wafundishwa katika kanisa hapo St. Joseph Arusha. Watu wote wanaomba kuokoka na kumpokea Yesu na kuacha kutafuta utajiri kwa kutoa kafara, kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji na kupeleka kuku zao na kuibiwa bure. Hivyo wote wanaomba kuokoka, kwa kuwa utajiri huo wa kutoa kafara hufa na kutoweka kabisa, bali wamfuate Yesu Kristo anavyo vyote. Arusha. Mwalimu na askofu mtaalamu wa mafundisho ya ndoa ameeleza ukweli kwamba katika Yesu Kristo au ndani ya Yesu Kristo ndoa za watu zinadumu kwa kuwa Yesu hulinda ndoa za watu. Vile vile wale wote walio na migogoro katika ndoa zao wanaombwa kumpokea Yesu ili apate kuwapa hekima au maarifa ya kuishi na mke au mume. Maana limbwata au pombe sio dawa ya ndoa, au dini sio dawa ya ndoa, bali Yesu ambaye ni Mungu huwasaidia watu katika ndoa zao, maana yeye ndiyo dawa. Arusha. Wafugaji wa majini huomba Mungu asiyeweza kuokoa. Hivyo watu wote wanaombwa kuwa na utaratibu mzuri wa kumwomba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi. Vile vile natakiwa kuelewa kuwa mafuta ya upako, maji ya baraka ni mikojo ya manabii wa uongo. Arusha, Arusha, Arusha. Tanzia, tanzia, tanzia. Habari za kifo. Ndugu Sula ambaye mchawi mkuu wa jiji la Arusha afariki dunia, na mfugaji mkuu wa majini azikwa saa 6 usiku kwa
Aibu ya kuona na wanajeshi wa vita CGM. Kwa kuwa mwili wake utachoma moto na wanajeshi hao. Mungu na azitupe kuzimu roho zote mbaya za kichawi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu, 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 Yesu. Karibu, karibu mkurugenzi. Yesu, Yesu, Yesu,